Refresh.
And on the other side, BEKA FLAVOUR is back on it. Na baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, almost miezi 6, umeamua kuja na back to back ya ngoma mbili, moja umemshirikisha Jinako of course. Lakini what do you have to prove kwa mashabiki zako mpaka umeamua kuja kwa kishindo hivi? Kwa sababu kuna baadhi yao walikuwa wanasema kutokana na ukimya wako huwezi kuja kutoa ngoma kali tena, na kwamba ni kama muda wako umeshaisha. What do you have to say?
Cha kwanza kwamba hamna mziki mbaya. Yaani mziki unakuwa mbaya jinsi gani unakosa nguvu ya promotion kupush. Kuna miziki ya ajabu sana imehit, yani ndio imekuwa yenyewe namba moja ya ajabu, lakini imepata power, nguvu ya kupush, ya kupromote. Lakini hamnaga mziki mbaya. Kwa hiyo kikubwa kwamba mtu anayesema kwamba Beka bwana hawezi kutoa ngoma kali tena kama vile, hayo ni maneno. Mziki siku hizi umebadilika. Zamani ilikuwa tofauti na siku hizi. Zamani mziki ndio ulikuwa una ugumu sana, sasa hivi ni ujanja ujanja. Yaani mziki ujanja ujanja, akili nyingi, sio kufanya mambo mengi hivyo. Kwa hiyo mimi nawahakikishia mashabiki, kwanza nimetoa ngoma mbili kwa sababu nimekaa kipindi kirefu kidogo. Kuna baadhi ya watu fans wangu walikuwa wanalalamika sana, bwana mbona hutoi ngoma au hivyo, kama unavyoongea wenyewe. Utakuwa umefulia una ngoma, kumbe mimi niko na ngoma ndani zinafika hata 120. Lakini utaratibu wa kuziachia, kama hii Hangover nimeifanya mwaka jana zamani, lakini imekuja kutoka mwaka huu. Na hii Again nayo nimefanya mwaka jana. Mwaka huu zipo ngoma kibao zimefanya zipo. Muda ulikuwa hujafika tu. Nadhani muda umefika, lakini again nini Hangover ni wimbo ambao unazungumzia mapenzi. Ni club benga fulani hivi la kuruka, mashakushaku, madudu yote yako ndani, ndio maana nimemweka G wala wala. Lakini Again nayo ni ngoma fulani ya mapenzi vile vile, na yenyewe ya kuruka vile vile, lakini nimeimba mwenyewe mwanzo mwisho.
Kwa kipindi hiki ambacho umekuwa kimya, unazungumziaje muziki waliokuwa wakifanya ndugu zako kina Aslay, Mbosso pamoja na Enoch? I'm quite sure umekuwa ukiobserve na kusikiliza kazi zao. What do you have to say?
Kila mtu nimeona amefanya kwa nafasi yake, lakini wamefanya vizuri wote. Mbosso amefanya vizuri kwa nafasi yake, ametoa ngoma kali na zinaenda vizuri. Aslay pia ametoa ngoma kali zinafanya vizuri. Kama juzi Aslay katoa albamu yake, si EP anaita, ya nyimbo 9. Kali sana, nyimbo zote nzuri, zina ujumbe, zina nini. Unajua Aslay ana identity ya muziki wake yani. Yaani sio mtu ambaye anaweza kaangalia fulani katoa ngoma gani na yeye akatembea. Ana muziki wake. Na mimi Aslay waga namtabilia mbali sana kwa sababu namuona kama mzee wa zamani. Nikimsikizaga Aslay hata ngoma zake nisikiza kabla hajatoka. Namwambia mwanangu wewe kama Marian Rajabu hivi au Mbaraka Mwinshehe, yani ana ule uzee yani. Kwa vitu anavyoimba Aslay naamini vinaweza kaa vikadumu miaka mingi kuliko hata muziki wangu. Hata baadaye vizazi vikaja kusikiliza. Kwa sababu anafanya muziki wake aina ya peke yake. Tofauti na mimi nafanya muziki wa biashara, yani mimi, yani ukipinduka muziki na mimi naenda huko huko. Yaani huko huko ndawinda mpaka nipate goma kali ambalo saizi ukienda club ukienda wapi ndo na hang, mimi natembea humo baba. Kwa hiyo wote wamefanya vizuri kwa nafasi yao, Aslay kafanya vizuri, Mbosso kafanya vizuri, Enoch Bella pia kafanya vizuri, katoa ngoma zake kwa nafasi yake. Kikubwa watu waendelee kusupport muziki ambao tunaufanya sisi wote na wasanii wengine kwa ujumla, wapush wafanye, yani mtu akitoa ngoma kali wamsupport, wapush ende. Hicho ndio kikubwa.
Ila nikikusikiliza kwa makini unavyojielezea, ilipofika kumwongelea Aslay umemuelezea kiundani kama ni mtu wako karibu sana, na nishawahi pia kusikia fununu kwamba wewe na Aslay mnaiva sana kuliko Mbosso na Enoch. Is that true?
Watu ambao wanajaji hivyo, mimi naweza kuwajibu kwamba mimi na Aslay au mimi na Mbosso au mimi na Enoch hakuna tatizo lolote baina yetu. Bado tuko washikaji kama tunaimba bendi, yani kama tunaimba bendi zamani bado tuko vile vile. Na tuna group letu, ukiacha group bado mimi nawasiliana na kila mmoja. Mimi nadhani hata wenyewe ukiwauliza wanaweza kusema, kwa sababu katika mimi nahisi ndo mtu ambaye na chat sana na wote hao watu wote hao, Enoki, Mbosso, Aslay. Sana, yani sidhani kama kuna mtu anachat nao kuliko huyo. Kwa hiyo kuhusu kucomment inategemea huyo mtu ambaye labda nimecomment kwake, yeye ni mfuatiliaji, labda kaona comment yangu anijibu. Wengine hawafuatilii. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikiona kwa Aslay naweza nikaona kaweka kitu cha ajabu, labda kizuri au cha kuchekesha na comment na yeye anajibu. Lakini pia hata kwa Mbosso ana comment. Mara chache anajibu, mara nyingi ajibu, kwa sababu kila mtu ana wakati wake. Kuna muda mwingine mtu anakuwa yuko busy sana, akipost tu kapoteza, angalia comment. Kwa hiyo anaweza asione. Na mtu kumjibu comment sehemu sio issue sana. Lakini wangekuwa message za WhatsApp zingekuwa nazo zinaonekana, wangejua mimi na chat sana Mbosso. Na chat sana hata Enoch pia. Kwa hiyo ni watu ambao tunawasiliana, hakuna tatizo lolote. Ila mimi kuwa karibu na Aslay, Aslay ni mtu ambaye kwanza mimi hata wenye namba yangu WhatsApp wanionaga na post sana vituko status. Na Aslay naye yuko hivyo. Kwa hiyo kuna muda yani lazima comment tu, yani vituko vituko vyangu. Yani mimi kuna watu, kuna wasanii na wajua wanapost sana vituko, afu mimi napenda kucheka cheka nikiwa zangu nyumbani. Msanii mwingine anapost sana status vituko Alikiba. Ukiangalia kwenye status yake ni vituko, yani utacheka muda wote.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kila mtu mwanangu, rafiki yangu hivyo.
And swali lingine la mwisho, hivi hizi kazi zako siku hizi kabla haujaachia huwa unamsikilizisha mkubwa kwanza au siku hizi ni tofauti kidogo?
Mkubwa ni mtu ambaye namtumia nyimbo nikishaitoa. Siku hizi niwe mkweli, sio mtu ambaye kama zamani. Sababu zamani nilivyokuwa natoa ngoma nilikuwa namtumia kabla, yani nilikuwa nampelekea kabisa. Mkubwa yeye. Mimi mara kwanza kabla sijaitoa nyimbo nilipeleka nyimbo yangu ya kwanza na sijaitoa mpaka leo. Nimefanya kwa Shady Clever. Sijaitoa mpaka leo, ndio nyimbo ya kwanza mimi naenda kurekodi, bendi imevunjika tu ya moto. Nikampelekea mkubwa, mkubwa mimi nataka nitoe ngoma yake. Akaniambia ngoma kali, toa mimi nakubless, lakini mwenyewe nikaingia tena studio nikarekodi kidogo magoma. Nikaona ile ngoma hata kama mkubwa alisema nzuri na watu wengine, sio akatoa, sijaitoa, nikatoa Libebe. Lakini sijamsikilizisha mkubwa Libebe. Nilitoa ikafanya vizuri. Nikaja nikatoa Skinai, sijamsikilizisha mkubwa imefanya vizuri. Lakini kishazitoa namtumia. Kwa mfano hata hizi nyimbo mpya nimetoa leo, nishamtumia naye pia. Kwa hiyo akipata time atanipost kunisupport, ataweka comment zake pale kwamba ngoma kazisikiaje, kafanyaje hivyo. Lakini siku hizi sio mtu ambaye namtumia mkubwa sana nyimbo ambaye nikirekodi sijaitoa namtumia haijaji. Sifanyi hivyo mara kwa mara.
Refresh.